Alaikum ndugu yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia simulizi hii nzuri ya kupendeza na kusisimua, simulizi inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na hii ni sehemu ya pili. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni mwanafalsafa kutoka Zanzibari, anajulikana kwa jina la Abul Qasim Jailani. Unaweza kumpata Abul Qasim Jailani kwa nambari za simu za 0713 20 50 10. Msimuliaji wako na aloingiza sauti ni mimi, jina langu ninaitwa Hudi Hudi. Utanipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, sehemu ya pili. Tujikumbushe kidogo sehemu ya kwanza tulipoishia. Tuliishia mahala ambapo Yusuf Shaha aliweza kurudi nyumbani kwake majira ya usiku akiwa ametoka kazini na mkononi mwake akiwa na mkoba wa ngozi mweusi, mkoba ambao aliupata katika daladala mara baada ya kukabidhiwa na mzee ambaye kwa kutetanisha aliondoka na kushuka kwa ajili ya kuchimba dawa na hatimaye asirejee tena. Alipofika Yusuf Shaha akaweka mkoba wake katika meza na akapanda kitandani kwa ajili ya kulala, akiwa hana shaka katika mkoba huo pengine utakuwa na nguo chafu tu na vitu vichache alivyokuwa akimiliki mzee huyo. Lakini baada ya muda Yusuf Shaha alitamani kufungua mkoba ule, angalau angelipata kitu ambacho kingelimwezesha kufahamu ni namna gani atampata mzee huyo ambaye ni mhusika wa mkoba huo. Yusuf Shaha akaamka haraka kitandani na kuchukua mkoba kisha kuanza kuufungua. Sasa tunaendelea. Lakini wakati anaendelea kuupekua, alikutana na mfuko wa kaki ambao ulikuwa umenona. Mara akaanza kusikia harufu kali ya manukato kiasi kwamba mpaka ubongo wake ulishtuka. Wakati anaendelea kuduaa kwa ile harufu kali ya manukato kutoka katika mkoba ule mweusi wa ngozi, ndipo alipoangalia vizuri, mara akashtuka kuona pesa nyingi sana ndani ya ule mfuko wa kaki. Tena zilikuwa ni noti mpya zenye thamani ya shilingi 10,000 kwa pesa ya Kitanzania. Moyo wa Yusuf Shaha ulidunda na kutoa alamu nyekundu, maana aliamini huo ni mtihani kwa upande wake. Isitoshe, alikuwa na wasiwasi mwingi, pengine yule babu alikuwa ni mtu wa busara, na kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana, alizihesabu pesa zote zilikuwa ni shilingi milioni 8 za Kitanzania. Baada ya kuhakikisha ya kuwa pesa zile zilikuwa milioni 8 pesa ya Kitanzania, Yusuf Shaha alishtuka sana, akawaza au huenda mzee yule alipoteza pesa zile, au huenda alikuwa anapeleka mahala palipokuwa muhimu. Alipata mawazo mengi sana, lakini hakuwa na majibu yote. Alijaribu kuwaza sana, lakini Yusuf Shaha akakumbuka ndoto alikuwa ameiota siku ya jana yake, ndoto ambayo ilionyesha alipewa pesa za sarafu na babu katika ndoto. Akaifananisha ndoto hiyo na kuona pesa zote hizo, lakini haikumjia akilini. Alitaka kumpigia simu dereva wake amuombe ushauri, lakini akajipa moyo kwamba alale mpaka asubuhi, kisha awashauri wazazi wake kuhusu hizo pesa, ili ikimfika la kumfika apate pa kuanzia. Hakika usiku huo ulikuwa ni usiku mkubwa sana kwake, kiasi ambacho hakupata usingizi usiku huo. Alikuwa na garagara tu kitandani akitahamaki. Muda ulikuwa umekwenda takribani saa 10. Akaanza kusikia adhana ya alfajiri, adhana ya kwanza msikitini. Macho yalikuwa mazito, lakini hakuweza kupata hata tone la usingizi. Alijaribu kujinyoosha hivyo hivyo ili mradi apate usingizi, lakini ghafla usingizi wa ajabu ulimpitia Yusuf Shaha kidogo. Mara ghafla alihisi kama anaishiwa nguvu, Mara katikati ya usingizi akaona upande wa ukutani mzee amejitokeza akiwa anamuona vizuri sana. Alikuwa ni yule yule mzee aliyemtokea siku ya kwanza na kumpatia pesa za sarafu. Akasema, nafikiri sasa ushazoea na unanijua. Sina shaka kwamba unakumbuka yaliyotokea jana mtoni Mtongani. Yusuf Shaha alitikisa kichwa kwa ishara ya kukubali kuwa amekumbuka, huku akitetemeka. Mzee akaendelea kusema, usiwe na shaka kuhusu hizo pesa, hiyo ni zawadi yetu kwako na familia yako, ila nakushauri usitumie hiyo pesa kwa ajili ya pombe na wanawake. Kisha yule mzee baada ya kusema maneno yale akapotea. Yusuf Shaha alikurupuka usingizini. Haikuwa hasa ni usingizi kamili, ni ile hali ambayo unapitiwa kidogo tu na usingizi. Moyo ulimpiga sana na alamu nyekundu iligonga katika moyo wa Yusuf Shaha. Alipotizama saa, ilikuwa ni saa 11 ya alfajiri. Akaamka, akaoga, akakaa kitako, akawa anafikiri jinsi ya kueleza wazee wake kuwa pesa ile kaipata wapi. Ndipo alipoamua kuwadanganya, akawaambia kuwa alikuwa anafanya biashara kidogo na Mungu akamfungulia riziki kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo angependa kuwafahamisha kwamba anataka kuwawekea umeme wazee wake katika nyumba ambayo haikuwa hata imemalizwa vizuri. Wazazi wake na Yusuf Shaha walifurahi na walimshukuru sana kwa jambo hilo na walimwombea dua, wakiamini kweli Yusuf Shaha alizipata pesa hizo kwa kufanya biashara kidogo kidogo na kuwekeza. Lakini ukweli wa mambo ni hili, analijua mwenyewe Yusuf Shaha pesa hizo alizipata kwa njia gani, na kuwa si aliwekeza bali ni majini waliweza kumpatia. Hivyo aliendelea kutunza siri moyoni mwake, japokuwa alikuwa na furaha nyingi, lakini alitafakari sana uhusiano wake huo mpya na majini. Aliwahi kusikia hadithi na visa vingi vya majini kuhusu miamala yao, hasa alizingatia kauli ile ya kwamba usitumie pesa kwa wanawake na pombe. Yeye kweli Yusuf Shaha alikuwa sio mnywaji wa pombe, lakini kwa upande wa wanawake, kwa upande wake ulikuwa ni mtihani. Alipenda sana wanawake, tena hasa wanafunzi wadogo wa shule, wasichana wadogo wadogo ambao mara nyingi Yusuf Shaha aliwapakiza katika usafiri wake wa asubuhi wakati wa kwenda shule. Mwisho wa siku madereva na makondakta huwarubuni na kulala nao kwa malipo ya kuwabeba bure kuelekea katika magari yao wakati wa kwenda shule. Siku hiyo Yusuf Shaha hakuingia kazini. Alimpigia simu dereva wake akamdanganya anaumwa sana, tena upande wa kichwa na msumbua na hatoweza kwenda kazini. Ndipo akaamua kwenda zake Mrangi Tatu kwenye benki ya Amana kufungua account. Pale bank wahudumu walimhoji kapata wapi pesa zote hizo kwa wakati mmoja, lakini yeye aliwajibu kwamba wazazi wake waliuza shamba huko mkoa wa Pwani wakampa mgao wake. Akaona ni bora afungue akaunti ili baadaye afikirie cha kufanya. Walimshauri kwamba akiwa tayari aje wampe semina elekezi ya biashara. Aliweka milioni 7 kwenye akaunti, pesa nyingine ikaitia kwenye matumizi ya nyumbani binafsi. Kesho yake aliingia kazini kama kawaida, lakini cha ajabu mambo yalianza kubadilika sana. Maana siku hiyo walipata pesa mara mbili ya kawaida yao. Ilikuwa wanajaza watu kupita kiasi, yani gari yao ilikuwa inagombewa na abiria sana, achilia mbali kukodiwa kwa ajili ya maharusi na shughuli mbalimbali. Ilipita takribani wiki moja tangia litokee lile tukio, akawa kama ana miss au anatamani kuonana na hao viumbe. Ndipo usiku mmoja aliamua kuwaita yeye mwenyewe kwa kutamani kwake. Siku hiyo Yusuf Shaha aliingia ndani kwake kama kawaida, aliwasha udi kama desturi, lakini mara hii hakufanya kama desturi tena, alikuwa na malengo maalumu. Kisha akasema, enyi marafiki zangu, ni muda mrefu umepita hatujawasiliana ovyo. Leo natamani tutambuane zaidi, ima mje au nije huko mliko, naomba lifanyike mojawapo. Ishara ya wazi ya kuwa Yusuf Shaha alitamani uhusiano wake na majini ukaendelea kwa zaidi, naye kwake aliona kuwa ni kitu cha kawaida.
Baada ya kutamka hivyo tu, ghafla akasikia kishindo kikubwa juu ya bati. Alishtuka sana. Wakati anaendelea kujiuliza ni kitu gani, tahamaki mbele yake alisimama msichana mrembo sana. Ajabu aliyoiona, hakuwa hata na woga hata kidogo, akahisi kama amemuona mtu wa kawaida. Yule msichana alimwambia, nimetumwa nije kukuchukua, mimi ninaitwa Nairi binti Qais. Kisha akamwambia, naomba unipe mkono wako. Yusuf Shaha akiwa kama mwenye mawenge fulani hivi, akajikuta ananyoosha mkono wake wa kulia. Yule binti akamshika ncha za vidole vyake. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hii tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi hii. Tukutane tena katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Lakini nakukumbusha ya kuwa muandaaji wako wa simulizi hii, mtunzi na mwandishi ni mwanafalsafa kutoka Zanzibari, anaitwa Abul Qasim Jailani. Unaweza kumpata Abul Qasim kwa nambari za simu za 0713 20 50 10. Na msimuliaji wako wa simulizi hii kwa sauti ni mimi ndugu yako niite Hudihudi. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Ndugu yangu, hakikisha una subscribe katika chaneli yako, lakini pili, itakuja alama nyeusi ya kengele, ibonyeze. Hali hiyo itasababisha kila litakalojiri katika chaneli yako hii, basi na wewe litakufikia na simulizi litakufikia. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi tamu na ya kusisimua inayomuhusu kijana Yusuf Shaha inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya.